Yes, kwenye hili suala la wakili Mpoki kwamba tumemuita tukazungumza naye kwenye baraza la uongozi la Tanganyika Law Society, na tumejadili mambo mengi kwa pamoja, lakini ametuambia mambo yaliyoendelea kwenye kamati ya maadili ya mawakili, kwa sababu tunakumbuka baada ya kupata taarifa kwamba Advocate Mwabukusi amefunguliwa malalamiko kwenye kamati ya maadili, tuliteua kikao cha baraza la uongozi kilichokaa mara ya mwisho iliteua kwa barua ya tarehe 13 mwezi huu, kikateua mawakili wawili wakamwakilishe wakili Mwabukusi kwenye kamati ya maadili. Na tuliteua kwa sababu sheria yetu sisi, yani Tanganyika Law Society Act, kifungu cha 4D kinatoa jukumu kwa Tanganyika Law Society kuwalinda mawakili wake au wanachama wake. Kwa hiyo tuna jukumu la kisheria la kuwalinda wanachama, sio swala la hiari, hiyo ni lazima. Kwa hiyo wakili anapokuwa kwenye mgogoro na sheria kutokana hasa na kazi zake za uwakili au kuhusiana na sifa zake za kuwa wakili, basi anastahili kupata uwakilishi wa Tanganyika Law Society. Kwa hiyo tukamteua wakili msomi Mpale Mpoki, very senior advocate, pamoja na Dr. Nshala. Hawa wote waliwahi kuwa viongozi kwa muda mrefu tu katika chama chetu cha TLS, na tukumbuke pia walihusika kwenye kuwatetea baadhi ya mawakili wengine waliokuwa kwenye mgogoro na sheria, wakati ule akiwepo Fatuma Karume, Jebra Kambole, Edison Kilatu na mawakili wengine ambao walikuwa kwenye ethics committee, kwenye Advocates Committee, walitetewa na mawakili hao pamoja na mawakili wengine. Kwa hiyo kwa uzoefu wao na kwa umahiri wao wa muda mrefu kudumu katika hii tasnia ya uwakili, tukajua kwamba wataweza kuongeza nguvu na kutoa uwakilishi wa maana kwa mujibu wa kutimiza masharti ya section 4 au kifungu cha 4D cha sheria yetu. Kwa hiyo wakawa wamekwenda kwenye kesi, na jana ndio kesi ilikuwa inasikilizwa kwenye hiyo kamati ya uongozi. Maelezo ya Mheshimiwa Mpoki anasema tangu akiingia getini walikutana na vikwazo vingi na mazingira yalikuwa si rafiki. Kwanza walikuta askari kanzu wakawapekua mabegi yao, nini, wakawapekua kwenye makoti wakiwa labda wanafikiri labda wamebeba silaha. Sasa unapompekua wakili ambaye ni afisa wa mahakama namna hiyo, ni kwamba inaonyesha huna imani naye. Lakini kutokuwa na imani kwa sababu ya uhalifu ulivyo duniani ni jambo la kwanza. Hakuna mtu anayekataa kupekuliwa, lakini upekuzi lazima uwe wa haki kwa kuangalia watu wote wanaoingia katika hilo jengo. Haiwezekani ni mawakili wetu peke yao ambao wanaweza wakawa labda wakashukiwa kwamba wanaweza wakashiriki kwenye mambo hayo. Lakini ningetamani kuona kwamba kama ni upekuzi wa haki huwa haubagui mtu, kwa sababu huwezi kujua nani ataingiza na silaha au nani hataingia na silaha. Kwa hiyo unapoacha mawakili wa serikali waingie, mawakili binafsi wapekuliwe, inaonyesha kwamba wasiwasi wako ni kwamba mawakili binafsi ndio wanaweza kuwa wahalifu na watu wengine wako safi. Hiyo ni aina ya ubaguzi, kwa sababu hawa wote ni maofisa wa mahakama na wanatambuliwa na sheria na wanahitaji nini, kulindwa hadhi yao. Unapomdhalilisha wakili mbele ya wateja wake, hata ule uwezo wake na confidence yake na ujasiri wake wa kumsimamia mteja unaanza kupunguza. Heshima ya wakili inapungua pale ambapo unamchukulia kama vile ni mtu mwingine yeyote. Ndio maana sheria inamtambua kama ofisa wa mahakama. Kwa hiyo baraza la uongozi limesikiliza tangu mwanzo mpaka mwisho alichokueleza Mheshimiwa Mpoki. Anasema walikuwa na mapingamizi ya awali kwenye ile kesi yao, wakiuliza baadhi ya vitu vya msingi, lakini mapingamizi yao matatu tu ndio ambayo yalikubaliwa, mengine yakawa yamekubaliwa kidogo na mengine yakawa yamekataliwa. Kwa hiyo kwa ufupi, walikuwa wameshaambiwa kwamba kwa mujibu wa Mpoki kwamba Mheshimiwa mwenyekiti yeye huwa hapendelei kusikiliza mapingamizi, lakini mapingamizi mengine yanakuwa yana uhalali wa kisheria. Ndio maana sheria inaruhusu kuwepo kwa mapingamizi pale ambapo labda mashtaka yamekwenda kinyume cha utaratibu, hayakufuata sheria ilivyo, labda vigezo vilivyotumika, labda muda uliowasilishwa. Lazima ndio maana sheria inasema utaratibu ufuatwe. Ina maana kwamba mtu asipofuata huwezi kuepuka mapingamizi ya awali. Kwa hiyo ukisema tu kwamba hukubali mapingamizi ya awali, ina maana hukubaliani na taratibu za kisheria zinazoweka taratibu za mienendo ya mashauri. Kwa hilo la kwanza. Kwa hiyo akasema hata hivyo wakaweza kusikiliza yale mapingamizi kwa muda mrefu, anasema kwa masaa kadhaa. Walitoa mapingamizi, upande wa serikali wakajibu, baadaye wakaweka majibu ya nyongeza na wenyewe wakawa wanapangiwa muda wa dakika 5 5, lakini mwisho hukumu ikatolewa, hukumu au uamuzi mdogo ukatolewa. Uamuzi mdogo ukatolewa kwamba pamoja na yoyote mapingamizi haya tunaendelea na shauri. Mapingamizi haya yamewekwa pembeni, tunaendelea na shauri mpaka mwisho. Sasa walivyosema hivyo, ile kamati ilivyosema hivyo kwa mujibu wa Mheshimiwa Mpoki, basi wakawa wamesema kwamba Mpoki na akaongea na mteja wake ambaye ni Mheshimiwa Mwabukusi, wakazungumza, wakasema sasa tunafanyaje? Akasema no, kuna mambo ya msingi ya kukatiwa rufaa. Kwa mfano pale ambapo viapo vya walalamikaji havipo na bado unaendelea na shauri, unaendeleaje na shauri wakati viapo vya walalamikaji havipo na ni takwa la kisheria? Wakasema no, tunataka tukate rufaa kwa sababu kifungu cha 24 A kubwa cha sheria hii ya mawakili kinaruhusu amri yoyote ya kamati kukatiwa rufaa Mahakama Kuu. Kwa hiyo waliposema kwamba anakusudia kukata rufaa, kwa maelezo ya Mheshimiwa Mpoki ni kwamba basi Mheshimiwa Mwenyekiti akawa anaandika, lakini alimuuliza kwa nini una mislead au unampotosha mteja wako, unakatiaje rufaa maamuzi haya wakati sio maamuzi ya mwisho? Lakini sheria ile kifungu cha 24 kinasema any decision, uamuzi wowote. Sasa sijajua, labda tafsiri ya kisheria itabidi iende sasa kwenye ngazi ya juu kujua anaposema decision kwamba ruling ya kupinga PO yenyewe ni decision au sio decision. Kwa hiyo kwa ufupi, ndugu yangu, ni kwamba tumeamua kwenye Governing Council kumsikiliza Mheshimiwa Mpoki kwa sababu wa kujitegemea. Wanaenda kama wawakilishi wa baraza la uongozi, wawakilishi wa wanachama hilo shauri. Kwa hiyo kitendo cha kumfutia kazi mtu aliyekuwa anatekeleza wajibu wa uongozi, hiyo kwetu sisi kama Governing Council imetuuma sana, kwa sababu ni kama sisi wenyewe Governing Council tungekuwa na nafasi tukaenda kule kwenye mahakama au kwenye hiyo kamati, alafu na sisi sote tukafutiwa uwakili wetu au tukaambiwa uwakili wenu umesimamishwa kwa muda wa miezi 6. Sasa hilo kwetu sisi kama Governing Council tumeliona sio jambo dogo, na tunajua kwamba kwa muda mrefu tumekuwa na uhusiano mzuri na mahakama. Sisi hatuna ugomvi na mahakama, tunafanya mambo mengi sana kwa ushirikiano. Inapotokea jambo hili kama la dosari kama hili, sisi limetupa simanzi sana, na ndio maana unaona kwenye mitandao mawakili wengi sasa hivi wana taharuki kubwa kwamba jambo gani ambalo limefanyika. Kwa hiyo mambo kama haya yakiachwa bila kushughulikiwa yanaleta dosari na yanaharibu mahusiano mema ya kitaasisi ambayo tayari kwa gharama kubwa tumeweza kuyajenga kwa muda mrefu ya kusaidia hii tasnia ya sheria na haki iende mbele. Kwa hiyo baraza la uongozi limefanya maamuzi kadha wa kadha, na miongoni mwa maamuzi ya msingi sana ambayo baraza limeyafanya ni pamoja na kuhakikisha kwamba la kwanza kabisa sisi tunatambua nafasi ya baraza, nafasi ya Tanganyika Law Society pamoja na mashirikiano yake na muhimili. Kwa hiyo tunaomba muhimili wa mahakama uingilie kati, kwa sababu dosari za kiongozi mmoja au afisa mmoja hazipaswi kusababisha mahusiano mabaya kati ya mahakama na Tanganyika Law Society. Kwa hiyo tunatamani kuona kwamba mwisho wa siku tunakuwa na mahusiano mazuri. Kwa hiyo dosari za mtu mmoja au taasisi au kikundi kimoja kisababishe mvurugano katika sekta hii ya utoaji wa haki. Kwa mfano mawakili wa Kigoma ni tatizo kubwa. Wateja wengi watapoteza haki zao, itakuwa ni kero nyingi. Mahakama inahitaji mawakili na mawakili wanahitaji mahakama. Sisi sote tunategemeana. Kwa hiyo ushirikiano wa pamoja wenye tija ni jambo la msingi, na ndilo ambalo tunasema mahakama ichukue hatua kwa hili ambalo limetokea. Jambo la pili ambalo tumelisema ni kwamba kwa kuwa tunaona kuna dosari katika mwenendo mzima wa hii kamati. Ukiangalia composition yake au wajumbe wake, mjumbe wa Tanganyika Law Society ni mmoja, wajumbe wa serikali ni wawili, mjumbe wa mahakama mmoja. Na mjumbe wa Tanganyika Law Society hata kama hayupo, hiyo kikao bado kinaendelea. Huu muundo kama ulivyo sio muundo wa haki, na unakuta sasa mwanasheria wa serikali ndio analalamika, sawa, lakini sasa unapolalamika wewe unakuwaje tena wewe kwenye kamati ya kuamua kuhusu malalamiko yako wewe mwenyewe? Kwa hiyo tunaona hapo kuna dosari. Haipaswi kuwa wewe ni mlalamikaji au ni mlalamikiwa kwenye kesi yako wewe mwenyewe. Misingi ya haki ya asili, principles of natural justice zinasema hupaswi kuwa wewe ni hakimu kwenye kesi yako mwenyewe. Kwa hapo dosari ya kwanza inaonekana kwenye ngazi hiyo ya nani mlalamikaji na nani mtoa maamuzi. Lakini tumesema kwa kuwa sisi tuna mjumbe kule, mjumbe wetu kwa sasa tutangaze kwamba hayupo. Hiyo ni maamuzi ya baraza la uongozi kwamba sisi kama TLS hatutakuwa tumewakilishwa kwenye hiyo kamati mpaka tutakaporekebisha dosari zile ambazo zinaundwa na hiyo sheria. Kwa hiyo, kwa sababu mwisho wa siku maslahi ya mawakili na haki za mawakili hazipati tija katika utetezi. Hata kuwepo kwetu katika ile kamati hakuna maana yoyote wakati ambapo mjumbe wetu hana nafasi ya kufanya maamuzi yoyote ambayo yanaweza kuleta tija ya msingi. Anaweza akapiga kura, ndio kura yake ikahesabika, lakini bado majority unakuta kama ni upande mwingine, kwa sababu kama tunazungumzia pande tatu, mahakama, serikali na sisi mawakili binafsi, tulitakiwa tuwe na uwakilishi sawa katika ile kamati, ili kura zinapopigwa basi zipigwe katika misingi ile ya haki. Kwa hiyo baraza la uongozi limesema kwa kuwa tunapeleka mapendekezo ya kurekebisha hii sheria, kwa sasa ijulikane kwamba Tanganyika Law Society haiwakilishwi kwenye hiyo kamati ya maadili ya mawakili mpaka pale dosari zitakapokuwa zimerekebishwa. Jambo la tatu ni kwamba mawakili waliokuwa wamekwenda wengi walijitoa. Mawakili 6 waliokuwa wamejitolea kumsaidia Mwabukusi na wao ilibidi wajitoe. Dr. Nshala ambaye naye alikuwa ni mjumbe ambaye ametumwa na Governing Council, na yeye alipewa onyo kali kwa maandishi, reprimand, kwamba kwa nini alicheka wakati shauri linaendelea. Sasa hayo yote inaonyesha hali fulani ambayo si nzuri, sio ya kirafiki katika kuendesha mashauri haya. Kwa hiyo tumefikiri kwamba wale mawakili wetu au wanachama wetu ambao wanaona hawakutendewa haki katika mwenendo mzima, basi watuletee kwa maandishi yale malalamiko yao ili tuwasaidie kuyapeleka katika vyombo vinavyohusika kuhusiana na mienendo ya waheshimiwa majaji na mahakimu. Na jambo lingine ambalo tumeliamua kwenye Governing Council yetu ni kwamba kwa kuwa Mr. Mpoki amesimamishwa uwakili kwa miezi 6, basi tuteue mjumbe wa Governing Council amsaidie kukata rufaa. Maamuzi ya kamati yanaweza kukatiwa rufaa kwa mujibu wa kifungu cha 24. Kwa hiyo tunampendekeza mmoja wetu aweze kuongoza lile jopo la mawakili watakaokuwa wanakata rufaa dhidi ya huo uamuzi wa kumfutia, wa kumsimamishia leseni yake ya uwakili Bwana Mpoki kwa kipindi cha miezi 6, ambayo tunafikiri kwamba haukufanywa kwa haki. Ulifanywa labda mheshimiwa atakuwa alipata hasira au kuna jambo lilimuudhi, alighadhibika, lakini hautupaswi kufanya maamuzi kwa ghadhabu, kwa kufanya maamuzi kwa kufuata utaratibu uliowekwa na sheria. Jambo lingine ambalo tumelisema ni kwamba kwa kuwa mawakili wote wamejitoa, hatujajua hatima ya mwanachama wetu Mwabukusi. Sheria inatutaka chini ya kifungu cha 4D kwamba Mheshimiwa Mwabukusi atetewe. Kwa hiyo tumesema basi Governing Council kwa kushirikiana na Secretariat tutaendelea kuangalia mawakili wengine ambao wataendelea na hatua za kumtetea Mwabukusi. Lakini pia hatujaweza kujua kwa sababu kesi kama iliendelea leo, hatujaweza kujua kama imefikia hatua gani, na ikiwa kama atakuwa na uamuzi ambao labda mwanachama wetu hajaridhika nao, basi tutapeleka appeal kama utaratibu wa kisheria unavyohitaji. Na hiyo Tanganyika Law Society ina wajibu kwa mujibu wa kifungu cha 4D kupeleka mjumbe kwa ajili ya kwenda kuwakilisha na kumtetea huyo mwanachama ambaye ana mgogoro na sheria. Jambo lingine ambalo tumeliangalia ni swala zima la kuihimiza taasisi hii au mhimili wa mahakama uendelee kuwakumbusha maofisa wake kuhusu mawakili. Mawakili ni maofisa wa mahakama na hawa wanahitaji kuheshimiwa wanapofanya kazi zao Wasichukuliwe tu kama vile ni vibarua au kama vile ni watu baki, wachukuliwe kama ni watu muhimu kwenye swala zima la usimamizi kanavyo ndani ya siku 2 au 3 maximum, ilete taarifa kwenye Governing Council ni vifungu vipi katika sheria ya mawakili ambayo inahusu kamati hii ya maadili ambavyo vinaweza tukavipeleka kwa upande wa serikali wakaweza kuvifanyia marekebisho ili visilete tena ukakasi na mgogoro usiokuwa na sababu katika kusimamia maadili ya mawakili. Tusimamie maadili ya mawakili huku tukizingatia misingi ya haki, misingi ya utawala wa sheria na vigezo vilivyowekwa na mikataba ya kimataifa inayozungumzia uhuru wa taasisi hizi ambazo za mawakili. Inazungumzia uhuru wa vyama vya mawakili, independence of the bar associations. Kwa hiyo kwa ufupi tumezungumza mambo mengi, ilikuwa ni kikao cha dharura na utekelezaji wake umeshafanyika. Barua ya kwanza naona imekwenda ya kumjulisha mjumbe wetu kwamba Tanganyika Law Society haiwakilishwi tena kwenye ile kamati, lakini pia tunaendelea kufanya mambo ya kiutawala. Tunajaribu kuomba kikao na viongozi wa mahakama ili tuweze kulimaliza hili jambo katika mazingira mazuri, mazingira ambayo sio ya uadui. Sisi hatuna uadui na mahakama. Mahakama inatuhitaji na sisi tunaihitaji mahakama. Kwa hiyo tunafikiri kwamba jambo hili lisitibue yale mahusiano yetu mazuri ambayo tumeweza kuwa nayo. Kwa hiyo uongozi wa TLS unafanya bidii kutafuta audience na mahakama ili tuongee na viongozi wa mhimili huu mkubwa wa haki ili kuweza kutatua hizo dosari na hizo changamoto ambazo zimejitokeza. Kwa hiyo tunawahimiza wanachama wetu wawe wastahimilivu, tuendelee kufanya kazi zetu professionally kwa weledi, na wakati huo huo viongozi wa TLS katika ngazi zote tutaendelea kushirikishana kujua hatua ambazo tunazifanya za kiutawala na hatua za kimahakama kama ambavyo sheria inatuhitaji. Kwa hiyo hatutafanya kitu kinyume cha utaratibu wa kisheria. Tutasimamia mambo yote kufuata utawala wa sheria ambao sisi tunauhubiri. Kwa hiyo hayo ni mambo ya msingi ambayo ningeweza kusema kwa ufupi tumeyajadili kwenye kikao chetu na mengi tumeshaanza kuyatekeleza. Naomba kuwasilisha. Mwisho, tunatoa pole sana kwa mawakili waliopata changamoto wote, lakini sana wakili Dr. Nshala na wakili Mpoki ambao sisi tuliwaomba watuwakilishe. Tunawapa pole kwa changamoto walizokutana nazo, na viongozi wa TLS tunaahidi kwamba hili jambo tutalifuatilia kwa makini na kwa weledi, kwa utaratibu wa kisheria kuhakikisha kwamba mwisho haki inapatikana. Asante.
Kwa elimu hizi na mengine mengi, usisahau kutembelea katika kurasa zetu za Facebook, Twitter, Instagram pamoja na YouTube channel. Wakili TV, kitovu cha sheria.